Zamani tulikimbiza hasira, tukaacha
Mbona umenisimamisha uongee?
Hongera shoga yangu kwa kuipata ndoa, sasa hivi unaitwa mke wa Nelka. Ila shoga yangu ulipoingia unapajua, inavyosemekana mmeo ni mchawi na rafiki yake pia Nyundo ni mchawi.
Kweli nimeamini. Si kila anayelala ni dondola. Hata wewe. Yaani hata nyinyi marafiki zangu mnanisaliti. Kumbe ilikuwa hongera ya kunikejeli eh? Nyinyi ni wanafiki. Haya, wewe ulijuaje kama Nelka mchawi na rafiki yake mchawi? Kwa hiyo itakuwa na wewe mchawi mwenzao, si ndio? Acheni umbea.
Shoga yangu, wewe ni shoga yangu, nimeamua tu nikwambie ukweli. Sasa unaniona tena mimi mbaya, unaniambia sijui na mimi nimo. Makubwa.
Inaonekana usiku hujalala, ulikuwa na mawazo sana, ila kiukweli hata mimi nilishindwa kulala kakaangu, lakini inaonekana ukweli umeshaujua. Je, una uhakika nao?
Ya, ukweli nimeujua, lakini sijapata uhakika. Ila kama Jabali atakuwa anaishi, ni kusema maneno yote tuliyoyamini yatakuwa ni uongo. Lakini alithibitisha ukweli kwamba Jabali yupo. Na naamini Jabali akiwepo, ina maana tutapata salama.
Sawa kaka, kama Martha amesema ukweli wote, inabidi tufuatilie taratibu taratibu.
Hiyo ni kweli mdogo wangu. Nitaomba hivyo tu.
Sasa nisikilize Sabrina. Kuanzia leo, muda huu, mimi na nyinyi sio marafiki zangu tena. Tena. Niogope. Yaani ukiniona kimbia kabla sijakuona.
Shoga yangu amekuwa haya. Na sijui kama hajakuingiza kwenye chawi na wewe. Mimi nakwambia ukweli na mimi unaniona tena mimi mbaya. Haya shoga yangu. Kama unaona mimi mbaya na kuonea donge umeolewa. Asante.
Wewe nani? Wewe nani?
Wewe ni nani?
Nataka nikujue wewe ni nani. Toa kofia yako. Toa kofia. Usiogope. Upo sawa?
Naona watu wanaanza kutufuatilia vibaya kwa kazi tunayoifanya. Inatakiwa kuwa makini tunapokuwa tunafanya kazi.
Kweli tunatakiwa tuwe makini sana, tusijisahau tukajiachia.
Inatakiwa kuwa makini kwa mume wako, asije akagundua chochote kile kuhusu sisi.
Usijali kuhusu hilo, maana mume wangu hatojua wala kuhisi.
Habari zenu. Nuru inapowaka kila mtu hutegemea kupata mema, na giza inapoingia kila mtu hutawanyika kwenda kwake.
Mama Nyundo, nimekuja tena mbele yako.
Abe.
Nakwambia hivi, mkanye mtoto wako. Tabia ya kuisambaratisha familia yangu nimechoka sasa. Tena umwambie aachane na familia yangu. Kwa nini anateketeza familia yangu? Mkitaka kuniona nyuma ya panzi yangu, endelezeni hivi vita. Endelezeni hivi vita.
Manelika, shida sio mwanangu. Anayosababisha hiki kifo Jabali.
Jabali? Jabali anahusika nini na familia yangu?
Hata kifo changu na cha kwako anayosababisha Jabali.
Anayetembea gizani hutembea polepole, anaogopa kujikwaa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Wewe si unaulizwa unachomaanisha kitu gani?
Kwaheri.
Naomba fuatilie udogo tujue ni nani.
Sawa kiongozi, nitamfuatilia kuanzia muda huu.
Na yote anayafanya kwa tamaa zake, na hivyo anaendelea kudidimiza familia zetu.
Sasa mimi na wewe tunatakiwa tuwe kitu hichi kimoja, tumfate Jabali, achane na familia zetu. Sasa basi, kesho nakuomba tukutane mimi na wewe ili tufanye mpango wa kumfuata Jabali. Sawa?
Sawa.
Ili aachane na familia zetu.
Sawa, turagenda bo twese, ariko turashaka amahoro. Turudishe abana bacu bagume mu mahoro ye bose.
Hongera sana Nelka, wewe ni shujaa sana. Hamna adui yoyote atakayekubali kuingia kwenye anga zako.
Wewe ni nani?
Malta mwanangu, najua una maumivu moyoni. Najua kuna maadui wengi wanakufuatilia.
Najua mama, ila kuna vitu nashindwa kuvumilia. Nashindwa kabisa.
Usijali mwanangu, mimi niko nyuma yako.
Mama, mama, mama.
Majeraha moyoni, jibu langu kimevunja urafiki wa zamani. Tulikimbiza hasira, tukaacha upendo nyuma. Leo tunalia majivu ya ndoto zilizoteketea. Usiache chuki ikujenge nyumba, usiache hasira ikuongoze njia, maana mwisho wake ni machozi na upweke wa milele.